Hello good people, welcome back to KenTech Construction, ambapo hapa huwa tunaongelea mambo ya ujenzi. Na once more, my people, nataka niwashukuru kwa ile support ambayo mnanipea. So today, my people, I'm somewhere. Nilifanya kazi kitambo and I've paid a visit there na nimeona ni share na nyinyi hii nyumba nione what are the options when building. So kuna dhana iko kwa watu kwamba semi permanent it's expensive and it will take more cost kuliko permanent. So nataka tujaribu kufanya comparison tu leo kwa ule ambaye anataka nyumba ndogo, one bedroom or two tiny bedrooms, uone kama it will be good for you. So niko hapa na kanyumba haka nyuma yangu in the background ni a simple design. Hii sasa sio ile tunaita two bedroom house. Hii sasa ni three roomed house, but iko na what we call, iko na washroom ndani. So kwa sababu iko occupied, sitawafungulia because mwenyewe alisha occupy na vitu zake ziko ndani. So I'll be just showing you from outside and I'll also show you a sketch of it how iko. So wewe ambaye unapanga kujenga kwa site na bado hujakuwa tayari, ama unataka kujenga nyumba ile itakuwa office, ikuwe servant quarter na ikuwe pia store, you can opt for this one. So nataka niwaonyeshe ili tujue na tujaribu kufanya comparison kwa wale small houses lovers, kwa wale wa family ndogo. Another guy ulikuwa umetaka nyumba kama hii somewhere, unaweza ona hii na you take options, ujue ni nini unaweza fanya. So come with me as I give you the house tour. So hii nyumba ni ile tunaita kadogo kazuri. Hii ni gable design which is very well tulijenga, but it was some times ago. Vile niliwaambia, mimi nimefanya hii kazi for the last 17 years, so it is some times ago. So the more you build, the more experience you get, the more technology changes, the more mambo mpya anakuja kwa soko, the more una change. So I've been in this business for the last 17 years and these are some of the things nilizozifanya kitambo. So hii nyumba tulijenga kutumia mabati ya 2.5 meters na ilikuwa ni mabati 50, sababu hii ya juu ilichukua, let me recall, 1 2 3 4 5 6 7, ilikuwa 28 na hii ingine ikachukua karibu 13. Ilikuwa mabati kama 46 ama 42 hapo. Yeah, between 42 and, but they were 2.5 meters. So zilijenga hii kanyumba na kako maridadi. Hii kanyumba inachukua 5000 bricks. So if you need of this house, you need only 5000 bricks. So 5000 bricks, kwa costing that is 30,000. Ukiwa na mchanga lori za 14 ton, 14 ton mbili zinajenga na zinapiga plaster. Na nilisema material ina depend na where you are. So we kama uko mahali mchanga iko inapatikana like the areas of Pokot, areas za surround lake, areas of Mombasa, the sand is cheap na huko utapata that sand might cost you around 30,000. So bricks 30, sand 30. Hii nyumba inajengwa na 80 bags of cement. In fact, let's just give it a round figure. Just 80 bags, 80 bags of cement zinajenga hii nyumba zinakapiga plaster. Na 80 bags of cement, that is also 80,000. Hii nyumba iko na madirisha nne. Eh? Hizo madirisha nne hizi ni louvers, ile design ya Mombasa, whereby if you use this one, dirisha moja it will be costing you. Hii dirisha ya louvers huwa haiko expensive sababu it's just a timber frame inatengenezwa na inawekwa D10 zinapita line line kupunguza ile nafasi ya maybe mkora for security purposes. So hii dirisha this window can cost you plus the glasses, this window can cost you around 4000. Hii inaitwa louvers. Alafu so 4000 madirisha tatu, that's 12,000. Eh? Tulikuwa na 30, 30, 80, 12. So this is a very simple house whereby nataka tuoneshane na tulitumia mabricks 30. Kokoto you need just one lorry of 14 tons which will cost you again 18,000. And then we need hizo mabati, tumesema mabati ni 46 za 2.5, unanunua na 1000 each, na by that time tulikajenga hiyo mabati ilikuwa nanunua 750, but for now utanunua 1000 each na hiyo ni 46,000. Ridges ni za juu peke yake Pale zilikuwa nne, pale tatu, nine ridges, eight ridges, hizo zitakucost 8 times 3, 2400. Mlango ni mbili, ya mbele na nyuma za steel, itakucost 15,000. So this house kwa ufupi inaweza kukucost around 400,000 uwe umeijenga imemalizika, and it has a toilet, it has a washroom, it has a bedroom, it has a kitchen, it has a back door. Wacha nichore sketch sababu saa hii iko occupied. Hii hatukuwa na plan, we just build it off head, vile tunaelewana na mafundi. By the way, you might need a permanent house na area yako haiko complicated na mambo ya kanjo na hii mambo ya whatever. So hiyo we can just reason with you. Nyumba ndogo kama hii tuna reason na wewe, unaniambia vile unakataka, tunajaribu kuangalia sizes za rooms, then we just make a house. Na wewe unakuja una occupy nyumba and you be comfortable. As long as the fundi you are dealing with, if it's me Ken, me I'm a proven, na kama fundi uko na yeye anaelewa and he knows what he's doing, you'll have just a good and nice product. Fascia board ya hii nyumba is just 120 feet na ni 6 by 1. So fascia board huwa inaendana na size ya nyumba. You can't take 8 by 1 kuweka kwa one bedroom house. Fascia board huwa inaenda na size ya nyumba. Like this one, drainage haitaenda mbali. So huwezi sema kwamba unaweka fascia board kubwa kwa sababu ya water harvesting. This one drainage yake ni kidogo, na harvest maji hapa mbele na pale nyuma, only two sides. So nyumba yenye mabati inaenda two sides tunaita gable roof. So this was gable roofed. So you can opt for this house because one, you will be having a permanent structure. Two, it will also pia itakuongezea ile tunaita hadhi. Your status, you'll be among the permanent house owners. Yes, and more so, as I usually say, this is a permanent house. Ukijenga, unajenga for your own satisfaction, sio neighbors. So hii itakuongeza hadhi, ule ambaye uko huko nje, unakaa hapo Nairobi, wewe unaishi wapi and you don't have a house at ushago. This is the best. Kwa wale ambao mnanunua kaploti ile ya huko Juja, huko wapi, you have a single family, eh? This is the chance for you. This is the best for you. Kwa wale ambao you have a big land, you want to build a mansion, this is what you should start with. Hii unaweza weka huko nyuma, itabakia kuwa kitchen ama store, alafu wakati utajenga your mansion, hii itakuwa iko hapo imeshikilia. So as I say, wacha tuipee the highest, on the highest side, kwa sababu material zimepanda na pia kila mahali kuna mambo tofauti. Maybe utakosa kupata vitu bei rahisi, na pia labda transport itakugharimu na pia maji. Let's put this house on the highest of 500,000. Mimi Ken, uniite kwako uniambie uko na 500,000, nitakujengea hii nyumba itaisha. Like this one. Itaisha. Itaisha. Nitakuacha na hii nyumba, kitu utafanya, kitu nitakuacha bila kwa hii nyumba ni nitakuwekea ceiling na tutaweka kitu ingine inafanywa nini, inaitwa wiring ya ndani. So what you will do, wewe utatafuta tu nini, kudrop stima, hiyo haiko hapa. Alafu kama utataka ndani maji, let's say water, ile mambo ya plumbing hiyo haiko hapa, though they are not costly. Nyumba kama hii vitu zake za plumbing zinaweza chukua only 30,000 or 40. This is a very simple house sababu iko tu na sitting room, two bedrooms, kitchen, a washroom, a main and a back door. Hii ni nyumba iko hapa complete. So kwa wewe mkulima mdogo, for a starter, a new family owner, this is your chance. Unaweza jenga, you can opt to change the mabati, utumie za color. Ukitumia za color zitaongeza bei kidogo. Ukidecide kuchange the roofing, pia itaongeza gharama kidogo. So you know that. Na ukiamua we want to extend this house, unaona hii sehemu iko huku, hii iko huku, hii ndogo, we can make it a three bedroom, but this design. So it's just that we talk, we agree. So unaona hii sehemu iko huku, hii imeenda chini hii, you can also Bring this step ikuje pia on this side. Na ya hii side inaweza kuwa ndogo, irudi nyuma, isionekane mbele, ianzie kwa hii dirisha, ikirudi pale mwisho. That can create you, inaweza kupea another room. So ukuwe na three bedroom kwa haka kakitu kadogo, but sasa zitakuwa somehow like cubes. So if you want this house, this is the quotation. Vile nimesema, this house will cost you 500,000 from start to completion, and you'll be having a simple two bedroom house, but very tiny. Hizo rooms ni ndogo kama cubes, yani it's like zitakuwa zinameasure, haka bedroom kengine katakuwa kanameasure like 8 by 8, but your master bedroom itakuwa inameasure 10 by 10. Hiyo ndio room nitakupea na hiyo. So any adjustment we can decide, but whoever is, mimi naweza advise hivi, if you have the ability na uko na mpango wa kujenga in future, instead of building a semi, build this one if you can. But mimi yangu ni kuwapea knowledge, the decision lies with you. So ukiwa hapa Ken, mimi nitakuhakikisha, nataka muwe na mabadiliko. I know how it feels when your friends come to visit in times of calamity, maybe ni funeral, maybe ni sickness, maybe just whatever. In times of calamity, your friends happens to visit your home place. Vile wanafika, what they see and how they see, they huwa wanakuona mkiwa huko majuu, ina create a different picture. So we weka hata hii, you have a house, you have a home. What is a house? According to Edwin Sifuna, a home is just a compound with a house. In fact, he even talked it where alieleza vibaya because he said a home is just an old house, which was a lugha mbaya. But if you have a small compound, kwa wale wananunua shamba tunaita ka point, zile ziko huko Kitale and somewhere, this is the best house for that farm. Jenga hii kama una family ndogo. Kwa wale wanajiita single mother, uko na watoto wawili ama mmoja, jenga hii ikusaidie kutoka kwa rent. Kuna wale walimu wa JSS, hapo mahali umepostiwa, using'ang'ane kutarmac kurudi kwenu, buy a small ka plot there, jenga hii. That's an investment. Wakati utakuwa unahama, utaiuza ama utaitumia baadaye. Just build a quarter plot, jenga hii nyumba, anza kuishi hapo, chimba maji hapo kando, drop kastima, start laying your foundation there. Kuza familia yako. Another good thing about having a home, you are the one who are going to grill your kids the way you want. Kwa sababu hao watoto ni wewe utawafunza tabia, ni wewe utawafunza everything, ni wewe utawaleta wakue ile vile wewe unataka, rather than kukaa nao kwa plot yenye iko congested na wale watoto tunaita ma bad boys. We have some non-caring parents, wale wanaacha watoto, watoto wamekuwa wild, na wakikaa na watoto wako, watoto wako wataiga hiyo tabia. And you know very well chenye mtoto anaona ndio anafuata. But if you have a small compound and you have such a like a house, hii bonding, hii nyumba ikiwa ndogo, hao watoto wanakulia pamoja, mnashinda almost pamoja, itakuwezesha kunotice any change kwa mtoto. Supposing mtoto amecheza akaumia, na ako na bedroom huko mbali kwa mansion, ana operate huko, anakutime. Wewe ukitoka kwa dining anakuja. But nyumba ikiwa ndogo hivi, you can monitor everything. Kama kuna changes kwa walking style, kama kuna changes kwa talking style, utajua. Kama mtoto ako na tabia mbaya, ana harass wenzake, utajua, and it will create that bonding na ikufanye uweze kukuza watoto vile unataka. So I'm challenging you all. Pesa nilisema kila mtu ako na pesa, tofauti ni mipango na matumizi. The same 1000 unanilipa mimi Ken, it is the same 1000 wewe unalipwa kule huko. So tukijipanga nayo vizuri, tujinyime somehow na tujikaze, tutafaulu. So what I'm challenging you all, jaribu kila mtu akuwe na mahali pake, you have your privacy and you have your freedom. So kwa hayo machache, may God bless you all for this moment, na awajalie tuweze kuafiki malengo na kila kitu ambayo tunatamani. So be blessed, Mungu awajalie, muwe na afya njema.